Nakshika, where style becomes power.
Crown Fashion.
Okay, mambo vipi guys? Karibuni sana kwenye Nakshika ya Crown TV. Mimi naitwa Nice Aston Ndosi, you can call me Director Nice. Mmeona kazi yangu mpya sasa jamani. Ni supportini guys, ni supportini. So, kabla sijaendelea na sijaenda mbali sana, angalia checklist ya leo, nimekuandalia kitu gani, and then ukirudi kwenye the trend setter utakuja kujua leo niko na nani. Mnaona niko na mrembo wangu hapa? Mnaona hii ni kazi yangu sasa. Oh, sio AI, sio nini? Hii sio AI, hii kazi yangu. Karibuni sana Crown TV.
Nakshika.
Crown Fashion.
The Trendsetter.
Mimi nilikuwa nataka kujua kwa nini wadada wengi sasa hivi wanapenda kunyoa?
Ah, wadada wanapenda kunyoa. Hivi wanapenda kunyoa kumbe mbona hata wanaosuka pia wapo.
No, hapana. Sasa hivi imekuwa kama fashion.
Of course ishakuwa fashion.
Rangi, mirangi rangi kama hivyo.
Unajua zamani mama zetu walipokuwa wananyoa, au sio? Walikuwa wananyoa alafu wanavaa vilemba kwa sababu ananyoa kwa sababu ameshazichoka nywele. Ananyoa alafu anaweka kilemba kwa sababu hata aliyomnyoa pia amemnyoa tu kwa buku. Unanielewa?
Of course.
Lakini siku hizi kunyoa sio kwamba unapunguza gharama, hapana. Unanyoa kwa fashion kabisa, unaenda
Na pia ni gharama kubwa sana. Mnatumia sana kwa hela nyingi. Of course.
we mnasuka paka 700,000 nyinyi. Mnasuka paka 600,000 nyinyi.
Sawa, lakini pia kwa nini kunyoa ni kitu cha dakika 0 tu, unamnyoa mtu sijui 50,000.
Kunyoa dakika 0 naumiza akili.
Mimi sikuwahi kujua kama kunyoa unaweza kunyoa hata kwa 50,000.
Sasa sio 50,000 tu.
Sikuwa, nilishangaa sana. Kwanzia yani hiyo ni chini. Mtu aliniambia ananyoa mpaka laki.
Laki. Kawaida hiyo. Kwa sababu naumiza kichwa mama. Unaniambia hivyo wakati umeona hapa nimetumia marangi mangapi mpaka dakika hii. Nimetumia masaa mangapi kumpendezesha huyu mrembo hapa na hapa bado hajapendeza.
Kweli. Na hapo bado hujamaliza.
Na hapa bado sijamaliza. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kunyoa ili kupendeza kunahitaji gharama.
Rangi.
Lakini ukitaka tu ukate nywele buku mtaani kwako pale.
Tena mimi kwangu pale nikienda dakika 0 tu nimemaliza. Nimemaliza.
Umeona utofauti huo?
Okay. Na amependeza kweli. Naona rangi inakaa mara pake. Hivi ni rangi gani ambayo inapendezwa sana na inapendwa na wadada?
Sasa hivi rangi nyeupe imekuwa hit sana.
Alafu unaona kama bendera rafiki yangu.
Rangi nyeupe, rangi nyeupe sasa si rangi ya matajiri.
Rangi nyeupe kile.
Kwanza ile kama wewe ni mtoto wa Mama Samia ile huwezi kupaka. Yaani ukiwa mfanyakazi tunasemea, si ndio maana yake?
Of course, yeah.
Kwa ile pale wengi ni wafanyabiashara. Mpaka ile ni rangi ya kitajiri.
Wadada wenye hela matajiri.
Ah, unajua hiyo.
Na of course ni rangi nzuri sana inayopendezwa.
Inapendeza sana.
Inapendezesha sana. Hivi una muda gani master kwenye hii kazi?
Kwenye kunyoa. Kwenye kunyoa miaka mingi tokea 2009 mimi nanyoa.
2009.
2009 hapo hapo sasa nanyoa da. Lakini kwa sasa nishaanza kunyoa tokea huko.
Kwa hiyo kuna kunyoa dana wapi? Ah, okay, uko mbali lakini professional kabisa ulipokuja da ndo kaanza kunyoa.
Kwamba yani baada ya kugundua kwamba da kazi ni kupata kazi ni kazi.
Bora ufanye kazi
Nikaona bora nitafute kazi ambacho kinanisaidia mimi kupata 200 300, nikajikuta ndo nimeangukia huko.
itakusaidia. Lakini ukujua kama ungefika kote huku leo hii.
Lakini mimi mpaka kuwa kwamba oya huyu jamaa ni noma, mimi ni noma miaka yote, yani kabla hata sijawa cutting master.
Of course, you are the legend.
Yeah, yani mimi nilikuwa noma tu miaka yote kabla sijawa cutting master, nilikuwa ni mtu ambaye kwamba noma.
Yeah. Na ulitrend sana baba. Kabla watoto wadogo wajaja mjini wakafanya vitu.
Afu si ndio?
Kula kwanza tatu. Ulitisha sana.
Tumemaliza sana.
Hivi mtindo gani ambao unakuwa ni mgumu sana mwisho kumnyoa mdada au mtu yoyote akakuletea noma?
Yani kwamba
Ulinyoa vibaya labda isho kutokea. Naonaga kuna vile vichekesho unakuta mtu amemwambia nyoa hivi akaja akanyoa kitu ambacho kilisha kupata kitu kama hicho.
hiyo sasa hiyo waga inatokanaga na labda nywele ya mteja.
Au wateja wajuaji.
Unajua sisi nywele yetu hizi ya Kitanzania hizi ni tofauti sana na nywele za wenzetu.
Wenzetu ya.
Nywele zetu hizi unaweza ukaja na style ya mtu wa Marekani ukataka mimi nikufanyie vile, wakati yule mtu ni Afrikasti amechanganya.
Uwe kama Chris Brown.
Unataka anakuwa wanachanganya. Kwa hiyo inabidi wewe ndio mshauri kwamba wewe tutakuwa tuweke hivi.
Na yeye kama anakuwa ni muelewa pia anakuelewa kwa sababu mpaka amefika hapa kwamba anakuamini, sio? Kwa hiyo inakuwaga hivyo, lakini mimi nishakutanaga na changamoto, mimi nikazibuliwa na mteja, pigwa vibao vingi sana.
What happened ukapigwa? Ulimkosea?
Alipigwa vibao vingi sana.
Ehe, alikuwa mkaka.
Unataka nikwambie? Unataka nikupe siri yangu ya maisha?
Yeah, hebu nipe kidogo.
Yaani
Ulishindwa kumrudishia?
we alikuwa ni mkubwa, ni mbaba, kipindi nilikuwa nanyoa wanaume. Ni mbaba, ni mkubwa naye kitambi.
Kazi yako ina changamoto.
Sana sana. Unajua hiyo siku ilikuwaje? Tena yani yule alifanya mpaka nikakosaga kazi ambapo sehemu hiyo sehemu ambayo nilikuwa.
Ah, hapo ulikuwa hujajiajiri bado.
Of course nilikuwa bado sijajiajiri.
Okay.
Ni miaka mingi kama 2012 kitu kama sikosei. Sasa 2012 kwa bado sijajiajiri, nilikuwa niko Mbezi. Amekuja ni mzee wangu waga na mnyoaga, anyoaga upara tena wa mashine. Hebu imagine.
Wewe hadi kipara umeshindwa kunyoa.
Sasa ndo ujiulize hapo, yani kwamba
Hata mimi mwenyewe nanyoa.
ujue hivi vitu hamna kazi ngumu kama kunyoa upara. Wewe unaweza kuona kama kunyoa upara ni kazi ni kawaida tu, lakini kunyoa upara pia sha.
Si vitu dakika sifuri.
Sawa. Sawa.
Ehe. Ukamkosea.
Hiyo siku hiyo mashine ambayo nilikuwa natumia ni mashine mpya. Tena nakumbuka
Kwa kumbe kuna utofauti wa mashine ambazo zinatakiwa zitumike
ikiwa mashine mpya huwaga tunatoaga zile nyembe, tunafunga nyembe nyingine.
za zamani au mpya zingine, lakini sio za nini.
Sasa inategemeana, yani kwamba ili unielewe ni lazima sijui nikwambieje, ila nitakuelesha utanielewa.
Okay. Ehe, sawa.
Nyembe za mashine waga zikija na nani yake zile na mashine yake lazima uziseti.
Na mashine yake. Okay.
Sasa hiyo sehemu mimi nilikuwaga nimeajiriwa zamani, alafu bosi akaja kuinunua hiyo ofisi. Alipoinunua hiyo ofisi, mimi kama vile nikawa tukafukuzwa vinyozi wote. Kwa hiyo tuanze kuomba kazi upya.
Wewe ukapata nafasi.
Sasa mimi nikiwa naomba kazi ili nipite, kama vile kuna ka practical fund nikafanye.
Umepita. Eh.
Ambako sasa kulikuwa kuna mzee wangu ndo kanipigia simu bana, oa nataka uje uninyoe. Nikamwambia mimi hapo nimetoka, mimi nimefika hapa, njoo ninyolea hapa hapa.
Nishaacha kazi.
Nikamwambia sawa, nakuja.
Ehe.
Kwa hiyo ikabidi nikaenda kumnyolea pale pale kwenye ile ofisi ambaye wote tumeshafukuzwa. Kwa hiyo wanaanza kufanya challenge ya kutaka vinyozi upya.
Wapya.
Nimefika pale bana, faza basi vipi fresh? Nikamwambia wanangu bana, nataka nimnyoe, basi poa, haina noma. Nikapewa kiti, nikapewa kitambaa. Nimeanza kumnyoa mzee wangu, naanza kumnyoa.
Inamuumiza.
Mashine naona kama inanyoa sana, yani nywele kama zinaisha sana, unaelewa kwamba si ni upara. Lakini naona kama vile mbona hapa niliponyoa kama vile kuna kialama nakuwa nakiona kama nimemkata mteja.
Yeah.
Umenielewa eh? Kama vile mchirizi wa kumkata.
Ah, yeah.
Nikagundua hii mashine ni mpya. Kwa hiyo ikabidi nisetie kwa juu juu, nikaendelea kumnyoa. Baada nikaona bado kama anaanza kujigusa sasa, kama kwa sababu anaanza kumwashawasha.
Naleta mambo mapya. Panauma eh.
Akajigusa hivi bana, ule faza. Mbona umenikata? Nikamwambia ah, faza, hii mashine ni mpya, kwa hiyo kama vile sijui na nini na nini.
Yeah.
Kwa wakati naendelea kuongea ongea naye kama dakika mbili tatu hivi, nikachukua mashine nianze kuifungua, nimegeukia hivi.
Eh, ukashanga.
Nafungua mashine ile niifunge, naendelea kumwambia mteja bana samahani, lakini ngoja nilipigwa kibao ya hapa.
Noma sana hiyo.
Pigwa kibao moja, yule faza alinionea sana ile siku, kwa sababu ukiacha pale kunipiga nikamwomba samahani, lakini bado anaendelea kunizibua. Nikatoka pale kwa sababu ni mkubwa pia, huwezi kumrudishia mtu mzima.
Kwa kumalizia kumnyoa ukaacha.
Sikumlazia kumnyoa, kwa hiyo ikabidi brother mmoja hivi aje akamalizia aitwa hip hop. Oh bana bro, samahani hivi na hivi, akaendelea kumnyoa. Atoke huyo hapo, yani kama vile huyo sasa ndo alikuwa anifanya kama nizidi kukosa kazi, kwa sababu pia nilienda kwa sababu ya kuomba kazi. Huku unanielewa?
Eh, na ndo maisha yako that time.
Atoke ni ujue nitamwagia mwagia hii saluni mafuta nichome moto, yani kwamba sasa atachoma eti saluni yetu
Hasira. Kwa sababu si unajua amehisi ulivyomkata vile na mnatumia watu wengi hapa.
watu wengi na nini. Lakini kwa bahati nzuri pia waga wao tuna sterilizer, ukiachia pale sterilizer pia ile mashine ilikuwa ni mpya kabisa, haijatumiwa kabisa. Unanielewa? Kwa hiyo kwamba ilikuwa haina madhara kwake, lakini sasa yeye tu ndo amepanic.
Aka nini?
Yule mzee sitaka nimsahau.
Hivi mfano umesema ulikuwa unamnyoa kipara. Kitu ambacho mimi naonaga watu wengi sasa kwa wanaume wanaonyoa vipara na ndevu, huku nyuma ya kwenye kichwa unakuta wanapata vipele au kichwani kote unakuta anapata weusi. Hiyo inasababishwa na nini? Hadi kwenye ndevu pia unakuta anapata vipele.
Aisee. Wewe kwa nini umeuliza hili swali? Hili swali watu mimi nitokee nimeanza kufanya interview sijawahi kuulizwa hili swali.
Sasa ndo swala la professional.
Alafu na nilishawahi kutamani kulielezea au nilishawahi kulielezeaga kwa namna moja au nyingine.
Ehe.
Ile kwanza, cha kwanza kabisa ukimwona mtu amepata vile vipele vya huku nyuma, vile waga inakuwa ni infection ambayo inasababishwa na mashine.
Oh, infection.
Ambayo inasababishwa na mashine. Ambapo Sio tu mashine mtu yote, yani sio mashine tu kama mashine. Sisi zamani tulikuwa tunatumia kioo na dawa ya kusagia vyuma vya kwenye magari, ndio tunatumia kunolea nyembe, na hiyo njia inatumika mpaka leo.
Yeah. Ya saluni nyingi naona wanafanya hivyo.
Ehe, wanatumika kunolea nyembe.
Yeah. Kuna vyembe fulani vyepesi.
Sasa Sasa ile wakati ukiwa unanoa ile nyembe kwa kutumia ile kama grease, lakini ya kusagia vyuma, ukimaliza nanili pale nitakuwa uioshe vizuri na mafuta ya taa. Sio kama unanielewa, uioshe na mafuta ya taa.
Okay. Yeah.
Ukimaliza uioshe, uhakikishe, kwa sababu inakuwa ni kama vumbi hivi. Kwa hiyo itakuwa uioshe, usafishe sana vizuri. Kwa hiyo ikitokea hata kama umeenda kumhudumia mteja, asifeel kabisa kwamba yani hata kama ikitokea umemuumiza kidogo, ile chenga chenga ile ikiingia kwenye ngozi ndo mbaya.
Umenyolea mtu. Asipate.
Yaani unakuta sasa mtu mwingine amemaliza tu kunoa nyembe, anasubiriwa na mteja, labda mashine zetu za siku hizi zimekuwa tofauti za zamani, kwa sababu sisi siku hizi tunatumia mashine za kuchaji na nini, kwa hata nyembe yenyewe pia huoni hasara kununua nyembe mpya, lakini zamani kwenda kununua nyembe mpya unaona hasara.
Okay. Kaenda. Tofauti na za zamani. Yeah. Hasara.
Kwa hiyo unachokifanya wewe unaenda kunoa. Kwa hiyo ile ukishamaliza kunoa mteja nani nyembe, alafu ukaenda kumnyolea mteja bila kuisafisha vizuri na mafuta taa, ikitokea umemgusa ukamkwarua kidogo tu, lazima apate vile vidonda. Mimi zamani nilikuwa nimejiuliza zaidi ya mara 100, hii inatokana na nini?
Shida ni nini?
Inatokana na nini? Kuna mtu nilishawahi kumuona anamhudumia mteja, lakini amekuja kumhudumia mteja wakati ametoka kunoa nyembe. Mteja siku hiyo amekuja wiki inayofuata akasema, "Eh bwana, nimeshangaa pananiwasha sana huku nyuma, sijawahi kupana na hii kitu sana."
Unaona sasa? Sijawahi kupata. Ni shida sana, watu wengi wanaonyoa vipara wanapata.
Wanakutana nayo sana. Hata mwingine hata hanyoi kipara, lakini waga anachonga huku nyuma. Kama mtu anachonga huku nyuma, anaweza kukutana nayo pia.
Ya sana. Hata huku kwenye ndevu pia.
Hata kwenye ndevu. Sasa hiyo ndo mbaya zaidi, ukutane na kuna dokta mmoja alikuwa ameharibika kabisa. Kwa hiyo hiyo kitu inatokea.
Kwa pia inachangia.
Sio inachangia.
Mbona nasikia ni spirit pia mnazotumia kwamba ni kavu sana.
Spirit hapana, sio spirit, nisikilize mimi. Spirit? Hapana, spirit ni tiba.
Okay.
Spirit haiwezi kuwa shida kwa mteja. Niamini mimi, ule unga unaotumika, ule unga unaotumika kusagia nani vyuma hapo kwenye magari unaitwaje sijui?
Wembe.
Vinyozi ndo wanaelewa.
Ndio anaojua.
Nishausahau jina lake.
Umesahau
Ile ni sababu kubwa ya watu kupata hiyo matatizo. Endapo kinyozi akiwa amemaliza kukinoa vizuri kile kiwembe chake, atakuwa atumie mafuta taa kunyunyiza, yani aoshe kwa kutumia mafuta taa, kwa sababu wembe huwezi kuosha na maji, unaosha na mafuta taa, unaosha na mafuta taa, unaosha vizuri, unaenda unaupiga tena spirit, alafu ndo unaupiga mafuta, unafunga kwenye mashine, walete.
Of course. Basi. Sasa ndio ikitokea sasa ndio ameshapata hiyo changamoto, anafanyaje uishe hiyo?
Usipofanya hivyo mimi changamoto mimi kiukweli mimi soda.
No, kwa uzoefu wako anaweza akaanza kwenda hospitali akatibiwa, afu baadaye
Sio tu akaenda, anaweza akaenda hospitali. Nimeona wengi siku hizi wanafanya operation, lakini sasa pia kama ukiiwahi kuna tiba
au akabadilisha kinyozi. Hivi inaweza ikakomaa ikawa mbaya?
inazidi kuwa kubwa ile. Haina sijai kuona kama inaweza ikawa ina kansa, lakini tu naonaga kama inakuwa ina muonekano mbaya.
Mbaya, ina muonekano mbaya. Alafu mkaka anaonekana mchafu. Hayuko smart.
Ila ile mimi naijua kazi yake. Ile ukienda ukiiwahi, unanielewa? Kuna dawa ambayo sisi tunatumiaga, lakini hiyo dawa inakuwa ni kama dawa ya asili tu ambayo unaweza ukatumia gharama yake kuitengeneza kama 10,000 tu, lakini inasaidia watu.
Okay. Okay. Hebu tupe hiyo ingredient.
Wewe dada wewe.
Sasa kama ni malimao, visukari, vinini?
Hapo kwenye malimao yapo.
Ah, kumbe ni za ndani ndani hizi.
Kwenye hicho kitu malimao yapo.
Ah, okay.
Unafahamu kibiriti upele? Kibiriti upele ushasikiaga?
Nakisikia kisikijui.
Kibiriti upele ni unga fulani unatembezwa na wale wanaouzaga dawa ya mende, kunguni, kiroboto.
Kiroboto. Ah.
Ile dawa watu wanaidharau, ile dawa ni tiba kubwa sana.
Kwa ndo wanaweza wakapaka
Ile kibiriti upele unachanganya kwenye mafuta, unakuwa unapaka mafuta ya mgando, lakini unaweka na ndimu, alafu unakuwa unapaka.
mafuta ya mgando ya nini. Oh.
Ni tiba ya vitu vingi sana. Ila hata kama mtu anakuwaga ana nini za umu, mtu anakuwa ana fungus za umu sehemu fulani, ile ukitumia ile hatari ile noma ile ya tiba fulani hivi ya bei rahisi, yani tiba ya bukujero.
Okay. Kweli. Kwa Afrika nimeona wanaume wengi kwenye swala la kujipenda ni mgumu sana. Mfano kama umenyoa umependeza, Of course wanaume wengi wapende kuoga, lakini shida inakuja moja, nakwambia bwana, mimi kupaka hata hiyo nini, anaona kwake ni shida.
Kujipenda Mafuta.
Anaona akitembea kinuka jasho, kwa hiyo ndo anaona mimi Mnyamwezi.
Hii pole.
Ukijipenda kidogo unaonekana labda namna gani, vipi umepinduka. Hiyo unalizungumziaje?
Amnaga kwamba amnaga,
Kwa sababu wanaume wengi wapendi kuoga, ndo dhumuni kubwa kufuata hapa. Kwa nini wanaume mpendi kuoga?
sio kwamba hatupendi kuoga.
Na
Yaani sisi tunaogaga mara moja. Yaani kama kuna mwanaume anaoga mara mbili sawa, yeye ameweza kuoga mara mbili.
Ehe.
Hawapo? Angalia hapo.
Yeah. Ehe.
Umeona? Kama kuna mtu anaoga mara mbili ni sawa, yeah.
Tuendelee. Ehe. Kwa hiyo mwanaume anaoga mara mbili ana shida.
Huenda kawa na shida, lakini mimi binafsi kama sina sababu ya kuoga usiku siogi usiku. Yaani kama sina sababu ya kuoga usiku, mimi usiku siogi. Nafanya kazi kwenye AC dada.
Ehe.
Hicho kikwapa kimenukia saa ngapi?
Sasa kuna wengine kwenye sina lakini bado wanatoa harufu mbaya.
Hivyo. Hasa kideodorant muhimu, kile kideodorant muhimu sana, vile vitu muhimu. Lakini tu kupaka mafuta usoni na kwenye mwili pia wanaume sio vitu wetu.
Ushawahi kuwa na rafiki yako ambaye labda ana harufu mbaya ukatamani kumwambia lakini ukashindwa?
Sasa unajua harufu asilimia kubwa ya watu wakati wapo kwenye ile finish age, miaka kuanzia miaka 17, 18, 19 mpaka 26 bado wananuka kikwapa. Unajua hiyo kitu miaka 26, 27, 27 ndio kikwapa kinatoka toka vizuri.
Na hii miaka yetu ya third floor. Ehe.
Nielewe mimi, utanishukuru.
Ehe.
Vijana wengi, hata vijana tu tunaoishi nao tu mtaani, hawa ma Gen Z hawa, wengi bado wana viharufu vya kitoto.
Of course.
Hata kukutana na kijana ambaye sio mkubwa sana alafu ukakuta ananukia kikwapa, sio kwamba ni mchafu. Anaweza akawa hata anaoga hata mara tatu, lakini bado hivyo, kwa sababu ni ile kibeberu wanasemaga, sisi tunasemaga bado unanuka kibeberu au una ubwabwa wa shingo, kwa ndo huo.
Ehe.
Lakini ukimuona mwanaume ni mkubwa, ana umri wangu, alafu ananuka kikwapa au ananuka jasho, mchunguze vizuri, labda ametoka kwenye mazoezi au amekimbia kimbia au labda ni mchafu.
Yeah. Wengine hawakimbii, kaoga kabisa kaja hapo, mambo namna gani?
Ana tatizo huyo.
Unakuwa na tatizo.
Huyo sasa ndo unakuta oh, kisamaki sio na nini kisamaki.
Ndio maana nasema wanaoga. Ndio maana nasemaga wao wanaoga.
Kuoga mara moja inatosha bwana wewe.
Sasa kurudi hapo kwenye upande wetu wa kunyoa nywele. Mwanaume akiwa amenyoa kipara na mwanaume ambaye anaacha nywele kama hivyo, ni muonekano gani ambao, muonekano upi ambao unampendeza zaidi?
Sasa unajua kipara kuna kichwa cha mtu.
Au nitegemea na kichwa cha mtu?
Kama mimi nikinyoa kipara waga natisha. Kuna siku nishai kunyoa kipara nusu nifukuzwe nyumbani na mke wangu. Unanielewa? Kwa sababu alafu pia hata wanapenda nywele, wanapenda ndevu.
Au wanawake wanapenda nywele?
Si mnapenda ndevu, nywele au?
Of course mimi sijui napenda nini.
Wewe hujui unapenda ni wewe hela.
Ehe.
Mimi binafsi nikinyoa kipara sipendezi. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu na umri unazidi kwenda na nywele zinazidi kusogea, itabidi tukubaliane na hiyo hali kwamba itabidi tutakuja tutanyoga kipara za baadaye. Lakini kwa maisha ya baadaye naamini tiba ya kipara itapatikana.
Na umeanza kuwa na komwe.
Kwa sababu sasa hivi tunabandika na nataka nijaribu kubandika hapa nywele nione itakavyokaa.
Okay. Huduma hivi tuongee hapa kwenye kubandika. Hii ya kubandika wanaume mawigi imetoka wapi?
Sio mawigi.
Ni mawigi yale.
Alafu usiseme mawigi bwana, mbona nyinyi mnapenda kutuonea?
Yale ni mawigi.
Kwani usitumie neno wigi. Ukitumia wigi ni neno la kike. Unanielewa?
Sasa zile unajua ukiziona kabisa zile za kubandika, zielezee kwa nini mnabandika siku hizi wanaume na
Mbona wewe umevaa suruali? Suruali ni ya wanaume. Nyie ya kwenu ni sketi na magauni.
Hapana, sisi it's okay. Lakini kwa wanaume siku hizi mambo yamekuwa extra.
Wewe ulivyoiongea, yani kama vile umeiongea kama vile mnavaa mawigi kama vile watoto wa kike.
Aya, nielezee kuhusiana na hiyo. Okay, mrembo wetu amerudi.
Mmekuwa na mambo mengi. Umeona hiyo rangi jamani?
Ah, amependeza sana. Mashallah.
Rangi kati mashaallah.
Kwa nini siku hizi wakaka wanapenda kubandika hivyo? Shida ni nini? Au ndio utandawazi?
Nibadilishie hii chanu.
Shida ni nini man?
Alafu nipe, sorry, nipe na dryer.
It's okay.
Dryer la mkono.
Kapendeza.
Sana.
Nice.
Rangi katamu.
Nimeona ni kazi nilikuwa nafanya kunyoa mtu muda ule mmenikuta. Haya ndio mambo sasa, hii kazi sio AI. Au nikusaidie?
Umeona sasa? Hata kuchana kwenyewe hujui.
Naweza bwana.
Chanaji gani huyo? Unaona muonea huruma hivi?
Siwezi kamuuma. Kwa nini unabandika?
Ile kwanza inakuwaga vile kwa sababu ya watu wenye vipara, unanielewa?
Umesema kujiedit.
Ile inakufanya kabisa uonekane, ujione ulipokuwaga una miaka 23, 24, 26 ulikuwaje.
Kwa ubandikaji wa zile nywele unafanya mwanaume anajiona.
Anajiona yule wa zamani, kwa sababu ujue umri unavyozidi kwenda Kuna vitu fulani vinakuwa vinakataa. Kwa mfano kama nywele zetu zinazidi kuondoka, si ndio?
Okay.
Sasa huwezi tu ukakubali tu zikaondoka na unatafuta hela kwa sababu gani? Kama unaweza kujiedit, jiedit. Ndio maana nyinyi mna masaji hadi mna manini. Sisi wenyewe pia kuna kuotesha, japokuwa si ya Tanzania bado kwenye kuotesha sina uhakika sana kama tunaweza tukawa tuko vizuri kwenye kuotesha nywele. Lakini sasa mtu kwa sababu yeye anapendaga muonekano wa nywele, na sisi kama vinyozi ambao tumeamua kujitolea kuwa design, kuwapendezesha watu, tunaweza tukafanya wewe tukakuedit hata kama una kipara, tukakutengenezea mazingira ukawa ukaonekana una nywele.
Okay. Okay.
Mtu kama anaweza kuafford hiyo gharama anakuja kufanya tu hicho kitu.
Na kwenye kujiedit hapo hapo, kwa nini sasa vijana wengi pia siku hizi wanapenda kujichubua?
Hapo wanawake wengi, wanaume wengi sio kwamba wanajichubua, uwaga wanatumiaga mafuta ya wake zao.
Bila kujua.
Una sasa si ya baby.
Wewe unapaka ya mke wako?
Sisi si mimi. Dada, hebu angalia sura. Unasikia? Wengi waga wanatumia mafuta kwanza ya wake ya wanawake zao. Kwa bahati mbaya sasa wananogewa kale karangi kama vile wow, amegrow, amegrow.
Ukianza kujenga.
Unanielewa? Taratibu unakuta mtu amejiona kama vile unaona mbona kama vile nakuwa ndo unyama anajikuta sasa anaanza kuagiza package ye.
Wanaanzia huko. Mambo ya skincare, Mnyamwezi.
Poa, mtengenezee na mimi. Zinakuja mbili mbili. Ikiletwa mzigo kuja na wakwake.
Hey. Lakini master, na swala la kizushi. Kwa nini saluni nyingi kama hizi zinakuwa na skendo ya kwamba mna biashara nyingine nyuma ya pazia, kwamba wadada mnaofanya nao kazi mnawatafutia wanaume, vile unapoposti mteja kama hivi unakuta nyuma ya pazia kuna kigogo wanakuaga huko tayari tayari, lakini pia wafanyakazi wenu mnakuwa mnawauza. Wewe hii kitu najua ishakukuta, hem, nielezee kidogo,
Yaani kwanza uliponiambia hivyo mpaka sura yangu imebadilika.
sio kanipiga nikimbie, nimwache kameramani wangu.
Nimekuwa na majonzi.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Sio wewe, sio tunafanya hivyo.
Ehe.
Yaani ukisema kwamba tunafanya hivyo unakosea.
Ehe. Ehe.
Unasema hivi.
Ehe.
Kwanza kuna skendo tu, hiyo skendo ilikuwaga ikogo miaka yote kwenye masaluni kwamba waga wanauzaga wadada, yani kwa maana ya kwamba labda mtu akienda kufanya massage pale, yule atakayemfanyia massage basi anaweza akadili naye kivyovyote vile, si ndio?
Masaluni yote of course. Wadada. Of course.
Ehe. Sijui, lakini sijawahi kuthibitisha hilo kwa sababu mimi sikuwahi kufanya kazi kwenye saluni yenye massage. Na kwa bahati mbaya mimi saluni yangu mimi haijawahi sijawahi kumiliki massage, yani sijawahi kufanyaga massage kabisa.
Hujawahi kutamani kufanya?
Sijawahi kutamani kufanya kwa sababu nafikiri nilishawahi kutamani kufanya kwa sababu ni hela, unanielewa? Lakini kwa sababu ya aina ya mimi nahudumia wake za watu wengi, unanielewa? Alafu
Wanakuamini wakati wake zao huko eh? Wanakuamini wake zao wanakuja.
sio wananiamini mimi nahudumia wake za watu kuliko hawa ambao hawajaolewa.
Aha, okay.
Nikufurahisha sasa kwa hilo. Na watu wanakuja na waume zao na nini, unanielewa? Lakini kwenye upande wa massage nilikataa kwa sababu nikaona ukiweka massage na unaonekana kila siku tunaposti watoto wa kike kama hivi,
Na of course unawaposti sana baba. Mimi na mwenyewe nawaona.
inaweza ikaja kuwa hatari kwamba mtu atakuwa anashindwa kumwamini kumleta mkewe kwa sababu kuna sehemu ya massage na nini, unajua lakini sio saluni zote pia wanafanya hizo mambo.
Of course.
Kuna saluni ambazo zina sheria zake bwana, kama wewe umekuja kufanya huduma, fanya huduma uondoke, na ule binti fanya massage mteja aondoke, unanielewa? Hayo masuala ya kupewa kitu fulani kwa sababu eti hiyo sio kila saluni. Ila kuna saluni pia ziko hivyo, japokuwa sizifahamu.
Zinafanya biashara nyuma ya biashara.
Huenda ikawa kwa sababu sijui, lakini kwa nini hizi skendo zinakuwepo sana? Kwa hiyo hii mentality ilikuwepo tokea zamani miaka mingi sana. Kwa hiyo kwamba bana, nao hao wateja hao wanaume hao wanaoendaga saluni wakapewa hivyo vitu ndio wanakuja kusema.
Ndo wanatangaza ya.
Ndio wanakuja kusema. Unanielewa? Lakini mimi kwa upande wangu mimi dadangu, mimi hapa kwangu kwanza kabisa hata mwenyewe ulivyoingia hapo umeona mazingira ya hapa jinsi yalivyo. Huwezi ukaja hapa tu ukasema unampata mwanamke, unampataje? Kwa sababu muda wote watu wako kwenye busy kunyolewa, wakimaliza kunyolewa wakapigwe picha waondoke. Alafu nachukia sana naposikia mtu ananihusisha na mimi swala la kuuza wanawake.
Na ina cost kiasi gani yule kuuza wanawake? Kwa sababu ni kweli wanasema, lakini mwisho wa siku
Inaniumiza kwanza, inaniharibia career yangu, brand yangu, unanielewa?
brand ya.
Na ni kitu ambacho sijawahi kukifanya. Na naumia kweli kweli kwa sababu mimi nikisikia mtu anisema hivyo, nakuwa naumia kwa sababu sijawahi kufanya hivyo.
Kwa nini useme?
Basi bora nifanye hivyo basi hata nionekane kwamba nimefanya.
Au kuna viashiria ndio maana akaamua kuhusisha?
Hakuna habari ya viashiria. Sister, nikwambie kitu.
Au kuna mtu alikuomba namba ukampa akasema?
Hapana.
Mimi zamani nilikuwaga nikuwa post kama hivi watoto wa kike na watagi. Umeelewa?
Aha, yeah.
Ehe. Kwa hiyo ukimtagi mtu yule unayemtagi sio tu na mtu wake.
Ana mtu wake.
Unayemtagi anaenda anafuatwa DM na watu tofauti tofauti, DM zinakuwa nyingi, unanielewa? Mambo sio mimi na hela, sio mimi na nini, unajua? Akishawishiwa yeye, akimkubalia yule mwanaume akikutana naye siku, yani siku labda akatoka naye, si ndio? Akikutana na marafiki zake, oh, huyu umemtoa wapi? Ah, huyu nimemtoa kwa Cutting Master.
Wakati mmoja.
Unanielewa?
Kazi.
Mtu kwamba nimemtoa Cutting Master, mtu anajua kwamba labda Cutting Master ndo amempa.
Umempa.
Kumbe yeye wali DM wana huko, wali DM huko, unanielewa? Ehe. Hiyo mentality imeenda. Lakini nikawa pia nawapa sana ustaa. Yaani nilikuwa nawapa sana ustaa watoto wa kike. Mimi kina Sophie wameloa wote wametoka kwenye mikono yangu. Sophie ameloa huyu.
Kumbe.
Ai. Wote wametoka kwenye mikono yangu hapo.
Okay.
Kwamba mtu akija ukimtagi sana pata followers. Kwa taratibu mimi nishai kumposti mtu asubuhi, yani nilimposti usiku, asubuhi tunaamka ana followers 11,000 kama msanii katambulishwa. Haki ya Mungu.
Kwa hiyo nataka kusema ni legend kwenye hii.
Ah we, sasa mimi we.
Hii ni brand kubwa.
Ah, mimi shavukaga kabisa.
Mbona mimi hujawahi kunipost?
Sasa wewe si mwanangu, mimi si kuwashia moto sana ile kipindi. Lakini umeona sasa hapo kwenye namna ya hapo kwenye swala la kuwauza wadada, mimi nataka niendelee kulikazia. Sister, mimi siwezi kufanya biashara kwa sababu mimi ni mwanaume. Na naelewa. Alafu ukimuona mtu anayefanya biashara ya kuuza wenzie, chunguza vizuri. Wanaouza wanajulikana bwana.
Kuna namna ya kuwa sawa.
Wanaouza wanawake wanajulikana. Wao wanawajua. Unaelewa? Lakini ukisema kama Cutting Master anauza wanawake unakuwa unamkosea sana kwa sababu ni mwanaume, ni baba wa familia na watoto na mke.
Okay.
Leo hii nikakae nikawe kuwadi wa mwanaume mwenzangu.
Ni hatari.
Haiwezekani.
Okay.
Lakini mimi ipo siku nitakuja kudili na mtu. Mimi nawaambia tena. Yaani ninaisema wanielewe. Ipo siku nitakuja kudili na mtu.
Wakuelezee.
Yaani siku mtu atakuja ataongea kitu ambacho kitakachonikwaza mimi, alafu mimi nitakapoamua kutumia sheria yangu nayoijua mimi, nitakapokuja kumkaba mtoto wa mtu nimfinye, ndio watakuja watanielewa.
Sawa. Hivi kwa nini sasa hivi uwekaji wa kokoto umetrend sana tofauti na zamani? Sasa hivi kila mkaka akinyoa anaweka kokoto baba.
Akukoto sasa hivi sasa hivi. Ah, hatari.
Kokoto unakuta mpaka limekaa limeganda kwenye ngozi.
Watu hawaoshi.
Hebu niambie kwa nini? Yaani sasa hivi watu wengi wanapenda.
Hawaoshi kama Stan Bakora akinyoa akimaliza kupiga kokoto lake haoshi.
Anaenda kuoshea, anakwambia anaenda kuoshea nyumbani.
Anakwambia nataka kuoshea nyumbani.
Ufika nyumbani ukilala mashuka yatamaniki.
Wanachafua sana mashuka.
Kwa nini haoshi?
Unajua zamani ndo maana tunasema game imebadilika, dunia imechange kabisa.
Okay, mambo ni mengi.
Zamani watu walikuwa wananyoaga tu, mtu anamaliza kunyoa tu anaondoka.
Okay.
Sasa hivi mtu anahakikisha nitakuwa apendeze.
Of course.
Yaani kitu inaitwa kupendeza mtu ni lazima.
Kama hivi si unaona
Kwa hiyo kokoto zile kwa sasa hivi hawa vijana Gen Z hawa kokoto ndo kabisa ndo wapo kwenye ulimwengu wao.
Ndio wanataka kulimwagia, yani wanalimwaga, unakutana mkaka, jamani.
Sasa hivi wametoka waiti kokoto tena inaitwa kiwi.
Kiwi sio tena.
Yaani ni kiwi, yaani ni maendeleo.
Ah, kweli mimi millennial. Okay. Ah, noma sana.
Yaani linapigwa kiwi moja la moja kwa moja. Kwa hiyo ile ni pia nafikiri wanapendeza. Wewe unaonaje?
Ah, kwa kweli wanatuvutia.
Alafu pia si umeona engo zikinyoshwa, napiga engo vizuri, kokoto limezingatiwa.
Vijana wanatuvutia. Wanapendeza sana.
Uzuri linakuwa halijapakwa vibaya. Mbaya ukutana na kokoto alafu limekaa vibaya linachirizika.
Of course.
Oh!
Hiyo inakuwa ni hatari.
Hiyo hatari hiyo.
Okay. Sasa mimi kwa kumalizia malizia, kuna kitu gani ambacho maybe ushawahi kufanya au ulivyokuwa unamnyoa mtu, ushawahi kupata ajali yoyote kazini katika kufanya hizo jitihada za unyoaji? Kwa sababu mwenzangu ulisema ulipigwa makofi ulimkata, lakini labda maybe kulikuwa na kitu kingine ambacho zaidi ya hicho ikakuletea noma.
Unajua mimi pia nimeshafanya kazi na master. Unajua nimeshafanya kazi kwa Professor J.
Oh, okay. Oh, okay.
Professor J, nishafanya kazi kwake.
Ulikuwa unamnyoa.
Kipindi hicho ilikuwa Msasani.
Okay.
Lakini tuache habari ya kwa profesa, tuizungumzie kwenye huu ulimwengu wa sasa hivi, si ndio? Kitu gani ambacho kilishawahi
Tena wao mastaa, ushamnyoa star gani ukamkosea?
unataka nikwambie wewe star kama ulikuwepo.
Ehe.
Mimi nishanyonyoa mastaa wengi sana. Mtu ambaye nilishawahi kumnyoaga afu mpaka leo sitakaa nisahau hii kitu. Kwa sababu unajua ikitokea mistake umemkata mteja ni mara chache sana, si ndio?
Yeah.
Sasa siku hiyo miongoni katika hizo mistake Ya mara chache.
Ah, ndo star, wenge la ustar.
Nafikiri kipindi hicho si ilikuwa ni kitete, si ilikuwaje kweje. Nilikuwa namnyoa Marioo. Ilikuwa mwaka 2019. Kitambo sana, nipo Kimara hiyo kipindi.
Way back, yeah, way back.
2019. Unajua maana 2019?
Mbali sana.
Kitambo sana. Sasa
Miaka 7 sasa.
miaka
7,
7, 7, 8 inaelekea.
8.
Wakati namnyoa Omari, nimemnyoa vizuri, yani kwamba ndio ile finishing kumalizia malizia nini.
Mbwembwe zilikuponza.
Mbwe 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 mbwe. Nikafanya hivi bana, mashine ikamkata hapa wa kwenye sikio.
Pakubwa.
Kidogo, lakini sasa si unajua damu.
Mtu akishaona damu.
Mtu akishaona damu, alafu chui, alafu imeuma.
Oya.
Alafu sasa kipindi hicho Marioo alikuwa anaogopa ukimwi bana.
Wewe unataka kusema kipindi hicho sasa hivi ogopi wa ukimwi.
Sasa hivi itakuwa kashakomaa, yani sasa hivi itakuwa roho ngumu sana.
Mapito ni mengi.
Mapito ni mengi sana. Sasa hivi atakuwa haogopi sana. Ile hiyo kipindi nafikiri alikuwa ana ndoto nyingi kubwa, alikuwa anatamani kuja kuwa star mkubwa zaidi.
Kweli. Alafu unamkata sikio.
Alafu namkata kwamba ndo kwamba kweli nimerukaruka kote nije niupatie saluni.
Alafu sisi tunaamini hizi mashine zinatumiwa na watu wengi.
Ne.
Kwa hiyo mimi hajui kama unabadilisha.
Wewe acha, wewe ali I mean akuletea noma, tusema tu nilimuona alipobadilika, yani akawa na hofu kwamba ai, ananiambia kila saa, oh, hivi siwezi nikawa nipata ukimwi kweli?
Ilikuletea noma? Alipata wengi. Kumuelewesha. Angekurusha ngumi.
Itabidi tukapime. Anaambia meneja yake kipindi hicho sasa alikopo anakwambia itabidi tukapime mwanangu.
Sasa upime siku moja jamani.
Mwenzie anamwambia bana, itabidi tukapime baada ya miezi 3.
Haelewi.
Haelewi yani, unajua alikuwa na hofu sana, ni ukweli. Yani kama ile hofu bado anayo mpaka leo ni nzuri sana.
Yeah.
Unajua pia ukiwa una hofu kwamba na maradhi ni kitu kizuri, unajua eh?
Yeah, of course. Sasa
Kwa hiyo maana nimesema kwamba sijui sasa hivi kama anaogopa bado, si ndio?
atakuwa anaogopa bado. Marioo ni mkaka mstaarabu sana.
Ni mtu mzuri sana sana.
Anaga mambo mengi, ana skendo nyingi.
Ndio maana mimi sasa hivi nimejitolea kuwa msemaji wake.
Wewe msemaji wa Marioo, hapana, kwa labda endelee kuwa kinyozi. Hautaki kumnyoa tena. We.
Nimejitolea kuwa msemaji wake.
Pati, mimi nimefurahi sana kufanya story na wewe, kupiga story na wewe leo bwana.
Asante sana. Mimi pia nimefurahi mno.
Nimefurahi sana, nimeona nimepata mimi sana sana hilo la watu kwenye kupata vipele hiyo ilikuwa ni shida sana, watu hawaelewi. Utakuwa umewapa majibu mazuri na tiba umewapa.
Na nimetoa na tiba, lakini wewe, lakini sio vizuri hiyo tiba sisi.
Au niwauzie nini?
Hiyo tiba itakuwa sisi tuwage tunapata hela. Wao jamani, wao wanakuja, mimi nakuwa nawatengenezea.
Ah, basi. Ah, unaweza ukatengeneza.
Yeah, of course wanatengeneza alafu
Basi naona mrembo wangu kapendeza hapa. Kwa kweli I have nothing to say.
umeona aka karangi?
It was nice to have you today kwa kweli. Nimefurahi sana and thank you so much.
Mimi ni zaidi ya.
Nakshika, where style becomes power.
Crown Fashion.